Na mwili ni dhaifu, nimekuambia, haujilindi wenyewe, unalindwa na nguvu za Mungu ambaye anaamuru nafsi ifanye nini. Haleluya, haleluya. Umepata simu hiyo, simu yako hiyo, una simu kubwa zaidi ya mchungaji. Mungu nakubariki. Lakini unakaa pembe, hata hukai mahali kwa wenzako, uko nyuma huko. Halafu ni wewe na kuangalia mapicha ambayo hayako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa moyo wangu mimi nimeokoka, mimi mwenyewe nimeokoka, nimeokoka. Lakini wewe uko katika uwanja wa vita, Mungu unajiweka hivyo. Haleluya. Utanaswa mpendo, utanaswa, utanaswa mpendo, utanaswa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo dunia mama, hayo dunia mama, chunga dunia mama, dunia ina kitanzi. Hayo dunia mama, hayo dunia mama, chunga dunia mama, dunia ina kitanzi. Haleluya. Dunia ina kitanzi, na wewe wacheza cheza mahali kwenye kitanzi, ukisema nimeokoka mimi. Daudi akatembea katika ile baraza, nyumba yake ni nyumba ya juu. Akatembea, wenzake wanapiga vita kule, yeye akatembea hapo, akaangalia angalia, macho hayana pazia. Waswahili walisema hivyo na ni kweli. Haleluya, haleluya. Nani ambaye masoge kakaona kila kitu hapo? Hajini wokoka mtoto zaidi ya mchungaji yubai. Haleluya. Haleluya. Alipe Yesu. Tachile mtu wa vilalu haha. Naona baya vilalu kaja likuvale. Lakini huo umokofu takumwona kabisa. Haleluya. Wokoka uwe takumwona. Alipo Yesu. Mama tsoge ni namna gani? Mimi bazo ya mchungaji acheni. Wokoka muhenzi, wokoka, wokoka kama uwe. Alipo Yesu. Alipe. Wokoka. Haleluya. Daudi naye akatembea tembea, macho yake yakampeleka kwa mama anayeoga. Yuko kwake nyumbani huyu mama ya mtu chikanaoga ndaoga kulonzala makoti herelina. Anaokoka, anaokoka, mimi siweza kuoga kulozi nguo. Do wale makoti toto funge taino ndokawa. Maana wakoka na duniani na dunia ina majaribu. Alipe Yesu. Alipe. Ape koti toto kabisa. Haleluya na bishi. Taki majaribu mimi. Yuna akayupata nyumbani ye. Sasa huyu bwana macho yakatupwa, akaangalia, hakutambua ujanja wa Ibilisi, na ndivyo Ibilisi anavyofanya. Wapendwa, macho yetu yatiwe nuru ya Mungu. Wapendwa, masikio yetu yatiwe nuru ya Mungu. Wapendwa, maneno yetu, kinywa chetu kiwe na nuru ya Mungu. Utaishi kana kwamba wewe hata huko duniani, lakini unaishi duniani. Haleluya. Lola lulimi, chunguza lulimi ni ambaye na vidonda vine vitano rero, kwa sababu lulungani meno, lulimi lulungani meno. Kwa hivyo na vidonda vya lulimini vine vitano. Haleluya. Mungu ametupatia mambo ya ajabu. Ona ulimi unatembea katikati ya meno, unatembea. Hata kwa mfano unakula Kuna nyama imeingia katikati ya meno, huo ndio utasaidia mchokore chokore hapo katikati ya meno. Lakini huo mdomo ukifunga, amejiondoa kitambo, hayuko, hayuko, na ameishi tangu uzaliwe, ameishi huyu mtu anayeitwa ulimi, ameishi. Haleluya! Ulimi ameishi ndani ya kinywa chako, ulimi ameishi, ameishi. Umeongea mengi wewe, lakini yeye yuko safe. Na kama ingelikuwa sio ulimi, hata kuongea ungeweza kuongea vizuri, lakini ulimi yuko na anatembea katikati ya miba, katikati ya vitu vya kusaga, katikati ya vitu vya kudunga, lakini yuko safe. Mkristo naye nawe kama ulimi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu hakuweza kuthubutu kusita alipokuwa amemwona yule mama anaoga, akafuata majemedari wake akauliza, ni mke wa nani yule? Hivi nakuhusu nani? Ni mfalme. Alipe Yesu, alipe ukwenda hangani uwe leo na midundo ya fao edu ni uwirawo tukali ni wira nani aretunga wirawo hivi nakuhusu na noni? Vinakuhusu na noni? Ni hiya vina ila bana manya kuvina tono wira mimi mpelekele ka vina wira zepilipili wakaka vina maira yoyo nakasetera kutuchi. Haleluya! Sasa vipi bewe ndo kaeme keheri haho bana vina keheri wa bila kisha mna kuvina to mi. Alipo Yesu kabila kuhusu keheri tafikaribika tandivyohenzavyo viharibike uzuri wa kwake. Huyu mfalme akafuata askari kabisa, ni nani yule? Yule mke wa nani? Yule ni nani? Yule mwanamke yule nani? Akaambiwa ni Bathsheba, mtoto wa fulani, mke wa fulani. Unafikiri huu ujumbe aliokuwa anaambiwa ulikuwa unamwambiaje? Ulikuwa unamwambia yule ni mke wa mtu. Hakuambia yule mama ni fulani, ikaacha hapo, lakini akaambiwa ni mtoto wa fulani, mke wa jemedari wake Uria. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mwili ulikuwa umechukua nafasi, akamwagizia yule mke wa mtumishi wake Uria. Haleluya, haleluya.
Amen.
Akaja akazini naye yule mama. Sio kuwa alikuwa hana Mungu vile, lakini wakati ule mfalme akisema ndio ni ndio, akisema unakufa unakufa, akisema uko hai unakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama akaja masikini, akalala na yule mfalme, na alipolala na mfalme, ninasema akapata mimba. Haleluya! Unajua shetani ni mbaya. Wasichana, alipo Yesu, hata ni heri mama anaweza kutafuta mtoto akaenda hospitali. Sijazaa. Natafuta mimi tangu niolewe hatujazaa sisi. Daktari kusiji. Hata akapewa referral. Hata huko akapewa nafasi, wale matajiri wakaruka wanatafuta watoto. Lakini ninyi wa kugusagusa mara moja, ukitembea mara moja, ni mara moja tu, hii ni mara moja tu, nani ataniona? Ni mara moja tu. Hiyo ndio mara hiyo, ndio mara hiyo inangojewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipe.